We are back, ladies and gentlemen. Siasa imechacha hapa ndani. Bado tuko Hotel Comfy, Champez Open Mic Show. Juliet, wewe ni mtu wa Chelsea?
Yes. No. The great Manchester United.
Eh.
Ndio maana niliwaambia. Ndio maana. That's why.
But you know, venye tumekaa hapa hivi, kuna reasoning ya mtu wa Chelsea imefanya nikaona afadhali nikae Manchester.
Ndio naona huko ni Chelsea, Chelsea, Chelsea.
Endelea. Ndio maana tuko na Club World Cup.
Mimi ni referee.
Ndio maana tuko na Club World Cup. Based on Manchester United.
Manchester United. Baba alikuwa Arsenal.
Yes.
Sasa unakuwaje fan wa baba hivyo na baba alikuwa Arsenal?
Baba alikuwa anauza.
Ni kila kitu nilikuwa napenda ya baba isipokuwa tu Arsenal.
Isipokuwa Arsenal. Ungewisha kuwe Manchester.
Eh, kabisa.
Eh? Iko sawa. So, tulikuwa kwa siasa ya Poly.
Yes.
Umesema next year you're vying for presidency.
Yes.
We wish you all the best.
Thank you.
Umesema umejipanga ya kutosha. Mwenye yako ana retire ama ana vie again ama amemaliza?
Mwenye ako ana retire.
Mwenye yako ana retire, iko sawa sijali.
Yes.
Eh,
One year.
One year, yeah. So ana retire, so you're the incoming.
Yes.
Do you see any competition?
Of course there's competition. Yeah.
Ile strong.
Yeah. You never degrade anyone. Hata ule unadhani yako weak, bado ni si uliona Wamuthende na
Amudheni wa wewe Goliath. So huko wewe ndio Goliath huko. Eh?
Hapana, mimi si Mimi si Goliath.
For now you're the Goliath.
Mimi si Goliath. It's just
Wewe ni fire si fire.
It's just I can just say I'm just a lady trying out, trying to show the other ladies in the Polytechnic that it's not a must that the Polytechnic must be led with a man, and change can be brought by anyone. Yeah, regardless of where you come from or who you are.
Has there ever been a lady president at Poly?
Never.
Never.
In fact, ladies don't go for the highest positions. They only go for the highest position a lady in the Polytechnic will ever go for secretary, cabinet secretary finance.
Why do you think that is?
There's this notion that Cabinet secretary finance is for ladies.
Wanaogopa nini?
Then for the two other positions, uoga tu. And Yeah.
Uoga tu. Ama maso.
More than muscle, uoga. Najua the way you handle politics as a man is different from how a lady will handle. Sisi tuko na ile pressure kidogo tu hivyo na kuitwa na wacha.
Unakuwa emotional.
Unakuwa emotional, unalia. You cannot handle that much pressure.
Lakini ukikuwa kama ule Gavana Wanga, au naye emotions na yeye hazipatani.
And That's where we are heading.
Eh?
I think she's one of the ladies that really inspires me to enter into the political world.
Haya, hata nilikuwa nataka kuuliza who inspires you in this politics? Ni Wanga.
Wanga, Millie Odhiambo.
The bad girl.
Yes.
Are you a bad girl?
Yes. She said that a good girl never gets a seat.
A corner office.
Yes, a seat at the corner office. So you have to be bad. Not in the manner that people say it, but bad in a manner that you are outspoken.
You speak out your mind every other time.
Usikubali kukanyagiwa. Yeah, being a lady should not be a reason for you kukanyagiwa chini. Yeah.
Nini unaweza sema inafanyikiaga ladies pale Poly kwa politics that is negative that you'd wish is stop?
I don't think I've ever seen anything negative. One thing that I love with our institution is that the one thing they uphold is discipline and dignity. Yes.
So wanna make sure you guys are level, madem na majamaa wote we are treated equally.
Yeah, as much as As much as it is politics and all that, there's equality. Yes.
Because kuna ukiangalia hata national politics yetu, women tend to do some very funny stuff as much as they are leaders and they are vying, sana sana time ya hizi campaigns. Sijui kama umeona madem, kama kulikuwa na event huko Coast, ilikuwa Faruk alitrend sana na alikuwa nani tena ule Faruk alikuwa anamwambia geuka geuka wakuone.
Hiyo mama wa Coast Mishi Mboko, sijui.
Hakuwa Mishi Mboko, ule alitokaga Jubilee akaenda UDA wa Central.
K ama ni
The other one.
Mtu mchama Chege.
Chege, Sabina. Did you see that?
Yeah.
Sabina, and then there was another one pia nani anaambiwaga dance kwa kila meeting ule Omanga. What do you think about such stuff? Ama pia wewe ni wa kudance? Juu wanasemanga yeah, hiyo ndo wanapenda, kenye wanapenda ndo tunawapatia.
Well, all I can say is we approach things differently. Whatever is good to you is poison to someone else. Yes.
So you don't see anything wrong with that?
Whatever is good to you is poison to someone else. So whatever might be good to you is bad to me.
Juliet, answer my question.
Whatever is bad to me is good to you.
Wacha kuanswer politically.
Hapana.
Answer it straight.
Wewe unataka nitafute.
Answer it straight. You don't see anything wrong with a woman leader kutumika kama chombo ya show off kwa stage instead ya uende uongee pia upeane kama
But all I can, it's your choice. Have you ever seen Wanga doing that?
Wanga?
Let me ask you a question.
Ah, Wanga tu siku niliona Wanga wakidance ni nani, Akothee alikuwa na dance hapo mbele, hatari hatari sana.
No. So ndo nakwambia it's your choice at the end of the day.
It's your choice.
Yeah, it's not by force, it's your choice.
It's not by force.
Yeah.
But what do you advocate for? In the same line.
Everyone should just do what pleases them. And
Hey, unaogopa kupoteza kura kweli kweli.
No, not kupoteza kura, but everyone should just do what pleases them. Ndo nakwambia whatever is good for you might be poison for me. So it's about what you yourself want, and if it's okay with you, then no one has a right to judge you.
Anyway, hiyo tutaidiscuss tena. Hiyo tutaidiscuss tena. Leo imekuwa Jamhuri Day. Tumekuwa tukicelebrate how many years?
62 years.
62 years of independence. So kitu funny, watu wengi especially Gen Z hata wako wanajua nini inaendelea leo. Watu wako just out of touch with national stuff. Sijui ni maisha imekuwa ngumu ama ni interest tu ya watu imefade, but kumekuwa na highlight leo at the same time. President Ruto alisema Talanta Stadium will be named after Raila Amolo Odinga, Ikuwe international stadium.
A very good move.
Na nimesikia mkibishana hapa na watu wa Chelsea.
Not usiseme Chelsea as a whole.
Watu wa Chelsea hawataki mambo ya Raila iendelee any longer. Wanasema we've mourned Raila enough. What do you think about the president's move about your stadium? Wewe kama mfuasi wa Raila kindakindaki.
It's good. We needed something to remind us of what he fought for. I think everything that we see now, most of us, everything is mostly associated with his name. Democracy, his name. Multipartyism, his name. Freedom of speech, his name. So it's a good move.
It's a good move.
At least we live to remember he lived.
Juliet, hizi barabara zimenemiwa after Raila hazijatosha. Do you know hata hapa kuna Raila Odinga Road?
Not Raila Odinga.
Eldoret.
Oginga Odinga Street.
Bado ni Odinga.
Oginga, Oginga Odinga. Who was Oginga Odinga? His father, not him.
How many Odingas do we need in the infrastructure?
No, but Everybody should just be given due respect of what they fought for. Yeah.
But Raila achieved. Raila ameachieve a lot.
A lot.
So probably sio promises. Unajua pia president wetu na promises. Amepromise ata name after Raila Odinga ikiisha. Amesema ikiisha, hajasema amename.
Na tunajua hizo promise zake ni za uongo zote.
Mimi hapo siwezi ongea, sitaki Subaru.
President siku hizi ana promise.
Ana fulfill.
Unaona Alipatia Harambee Stars pesa mpaka wakachanganyikiwa waka lose match.
Presidency mambo yake tuliacha. Kuna president, kuna ukiongea kura za mlima, kuna kwanza Mount Kenya East.
Oh, we kumbe unaongea kama mlima.
Hapana,
Ongee kama Mkenya, unaongea kama mlima.
Hapana, naongea kama Mkenya.
No.
Na promise. One of the promise alitupatia na ilikuwa very critical promise. Alituambia in 100 days akikuwa president anatutengenezea Nithi Bridge. Sio kama unajua Nithi Bridge.
Nithi.
Eh.
Hii Tharaka Nithi.
Eh, yeah, Nithi Bridge. Kwanza ni kwa kina Kindiki. Sasa hii tuko tunaenda 3 years. Juzi venye imeua wamama wakitoka sherehe wa Nairobi.
Nithi Bridge iliua wamama.
Eh.
Hiyo ndio president alisema atatengeneza.
Eh, venye iliua wamama wakarudi tena na Kindiki. Wakasema hii contract tutapea hata Mchina. In 100 days.
100 days za Kindiki hazijaisha.
Mimi niko na swali.
Zimeisha kweli?
Zimeisha.
Za Kindiki.
Za Kindiki ziliacha.
Mimi niko na swali. Atukuwe honest. Before you talk, kuwa na facts. Number one, hiyo bridge imeua watu Kibaki akiwa kwa kiti. Hiyo bridge imeua watu Uhuru akiwa kwa kiti.
So inafaa iue watu Ruto akiwa kwa kiti.
Hii Imeua watu Ruto bado kama ako kwa kiti.
So inafaa iue watu kila mtu akiwa kwa kiti. What do you mean?
Na my question is, hao watu wote kuanzia kwa Kibaki, kuanzia kwa Kibaki na Uhuru. Wamewahi ona bridge inaua watu?
Sasa yeye mbona atupromise anatengeneza?
Sasa nyinyi ngojeni, mkaeni mngojee hiyo promise. Juu hata 100 days ya Kindiki ijaisha. Hiyo ndio baya ya kuchana jambo asubuhi.
Okay. Turudi kwako. Wajua watu wawili hawezi sikizana in anything, lakini ni sawa. Hii tutatumia microphone yako. Hii microphone yako sijui kwa nini inaisha moto haraka. Karibu niseme lakini sijasema. Anyway, so national government 2027, eh? Kwanza for now, achana na mambo ya 2027. How do you think our government is faring? Sababu ni politician.
In terms of percentage ama Ama everything?
No. Everything. Si mambo ya kura, mambo ya kazi. The government promised Kenyans, every politician promises before they, hata wewe ulipromise watu wako poli, nikiingia.
Siku promise. I never worked with a manifesto.
You just did what? Waliona tu msichana mrembo akakupatia votes.
I know, I just Hapana. As for me, I promised what I knew was going to deliver. A cleaner and green environment. That's something that is easy to deliver. And every politician promises, and you can attest from Kibaki coming. If they promise 100%, the most that most deliver is 30.
30.
30 to 40. Haipita hapo. And matters unemployment, it's been there. It's been there. And it's something that needs to be addressed. While CS Ogamba was in the institution, wakati wa graduation, it was addressed even by the student president kwa speech. It was addressed by some people. And what he said is they're looking for a way to link students coming out of TVETs, ama students coming out of colleges and the job market outside, according to the courses you're taking. So we are waiting to see if it will be delivered. But one thing I can say, unemployment is something that is still affecting us as a country. As much as we have affordable housing, hizi projects zinaandika watu kazi, but it's still a big thing that is affecting us. Yeah. Tuko wengi sana hapa nje bila kazi. Yeah.
Well, so you're trying to say we should be comfortable gava ikideliver 30% of their promises.
No, we should not be comfortable. It's something that should be questioning why. Because we cannot say, as much as tunasema hakuna pesa, wakati Gachagua aliingia alituambia alipata ni panya tu zinatembea.
Zinatembea kwa coffers.
Unajua nimeguza mtu wa Murang'a hapo.
But you know,
But he said he found coffers only in the, anasema huko ilikuwa tu panya peke yake zinatembea.
Empty. But now
Coffers. But now again, we should not be comfortable with the government not delivering exactly what they promised. Yeah, because I know if you promise something, you know that you are capable of doing it. Yes.
Do you think the current government will be able to deliver that 30% ama washa surpass?
With the current government, they have tried. That's all I can say. And
Unajua nacheka sababu umeongea hivyo alafu nikaona reaction.
Ama wewe unasema jambo.
Unajua saa zingine let us call a spade a spade. According to me, huyu jamaa amejaribu. Na hata yeye mwenyewe amesema kumbe kurun hii nchi si rahisi. But unajua huwezi deliver kwa kila kitu. Kama sisi, unajua sisi as we speak.
Kwa hii county Mandago alideliver. So huyu mwenye alikuja, yeye alikuja tu kufunika mabottles mbili. Unaona? Lakini we agree, let us tuseme, saa zingine mimi nasemanga wacha tupee kila mtu maua yake. Kama vile mimi kupea maua yako.
Wamuthende, wewe unasema aje?
Mimi nimekatana na hayo maneno. If past two government president walikopa 9 trillion, si ndio? In 3 years my guy amekopa 4 trillion. Na hakuna kitu tunaona, nyumba tunajengewa tu. Nyumba hata hujui kama itakuwa yako.
So wewe
Hakuna maendeleo.
Hapana. Wacha niulize swali. Sikia.
Hiyo 9
Let me ask you a question. I think he's brought a conversation that I want. What is your name? Nataka tu converse na mtu Jina.
Ian.
Ian. You saying that in 3 years, what has he done?
Amekopa 9 trillion, 4 trillion. Loan, 4 trillion, additional 4 trillion.
Let us leave alone on the loan. Now let us come. What he has done in 3 years and what the other past presidents have done in 10 years.
Okay, in 3 years, anajenga nyumba zenye hatujui kama zitakuwa zetu, kama ni zake.
Mimi
First of all,
And I want you to speak like a Kenyan. Usiongee kama mtu wa mlima. Ongea kama Mkenya.
Wamuthende, weka feelings Weka feelings kando.
Ngoja, siweki feeling. Okay, me, what I want to mean is, first of all, juzi mmeona M-Pesa ya Kenya inauzwa, si ndio? Ili waendelee kufanya, si ndio? So hii boma yangu tutalipa through M-Pesa kama vile tunalipa SHA, si ni kweli? Nitalipa through that. So hiyo pesa hata itakuwa hata serikali, juu serikali haina shares kwa nini, itakuwa na shares kwa Safaricom, hata sijui itaenda wapi. Kama budget controller anatuambia 300 billion zinapotea, zinaenda na ni serikali tu, hata hatujamaliza miaka 4, 300 billion zinapotea. That means it's part of that 4 trillion. Na kitu tunaona tu ni nyumba tu anajenga tu na promises za bure.
Unajua, Unajua wanasemanga ukitaka kushika mwizi tumia mwizi mwingine kumshika.
Okay.
Na mimi naweza kuambia hivi. Saa zingine before uongee kitu nyamaza. Mimi mwenyewe nimeapply hiyo nyumba by February, March nitakuwa ninalala huko.
Utakuwa unalala huko. Utatoa familia
Na kuna watu familia labda tulete wenu wa huko wakuje huko.
Sasa utakaa
Haya, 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 haya. Sawa, sawa, sawa.
Unaona wewe kenye unasema, wewe ni kama wewe ni landlord. Unajua ma landlord ndio wako na uchungu. Au ndio wako na uchungu na huyu jamaa.
Huyu plot yake imejaa miraa huyu.
So kama wewe ni landlord ndio naweza amini uko na uchungu na huyu
Juliet.
Yes.
jamaa.
What's your take? Juu ulisema unataka ku
I want you to converse with me. Let us now talk of projects that the current president has started and has completed. And let us talk of projects that were started in previous regimes and they have not been completed. There are so many. And let's just congratulate him for what he's doing. And kama mtu unataka kumtoa, 2027 is coming.
Actually, you have 18.
We have 18 months to the start of other politics.
Na kwanza wewe Muthende, chukua kura.
Unaona, let us not bring tribal lines into politics.
I'm not tribal.
We are past that. Unajua kuna kitu ulisema huko ukasema mimi kama mtu wa Mlima. Umeona?
So mi swali yangu.
I'm from the Nyanza region, the South Nyanza part region. That is Nyamira. Eh? We have our own candidate from the other part. But as per now, politics has not yet started. Let us give due respect where it, and let us just congratulate the president for what he's doing. And if there's anything that needs to be changed, if you feel that is not right for you, 2027 is coming. Take your vote. Nacha nikwambie, unaona voting imefunguliwa. Any Gen Z that did not vote in 2022, most of them have not registered to vote again in 2027.
Na even another 2027 they will not vote.
I voted in 20, let me give you an example.
Tumeona Na elections zimekuwa 26
I voted in 2022. I voted in 2022. I vote in Kimumu here. Me, I was born in Uasin Gishu. Mimi napiga kura hapa Kimumu, Kimumu Primary Polling Station number 2. I voted for the Right Honorable Raila Amolo Odinga. And
Obvious. Obvious.
Obvious. Kura yangu.